Sema amen. Sema Bwana ni mwema siku zote. Yeye ni mwema. Na nitasoma kuanzia mstari ule wa kwanza, lakini sana tutaweza kuangalia mstari wa 7. Leo nataka tuangalie nguzo mbili muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Saa nyingine unaweza kuenda msituni ukapata uyoga mkubwa, lakini umeshikiliwa tu na nguzo moja. Amen. Sasa nataka tuangalie nguzo mbili muhimu ambazo mtu atakapokuwa na hizi nguzo mbili atakuwa ako salama. Wengi wamekosa nguzo ya pili. Bwana Yesu atukuzwe. Wamekosa nguzo ya pili, nitakuonyesha. Amina. Yesu alipojazwa na Roho Mtakatifu alipelekwa na Roho hadi nyikani. Neno la Mungu linasema ili akaweze kujaribiwa. Si tunajua hiyo story? Amina. Sasa akiwa kule, shetani akamwendea wakati alipokuwa amemaliza kufunga. Akamwambia, wewe kama ndiwe mwana wa Mungu, geuza haya mawe yawe mikate. Yesu akamwambia, imeandikwa. Akamchukua tena akampeleka mahali pengine, akamwonyesha mambo makubwa. Akamwambia, ukinisujudia haya yote nitayaweka mikononi mwako. Akamwambia, imeandikwa. Amen. Funga macho yako. Baba yetu uliye mbinguni, katika jina la Yesu Kristo mwanao, pokea sifa, pokea na utukufu Baba wa milele, maana unastahili. Nashuka miguuni pako pamoja na watu wako hawa, ili Bwana kulisikia neno lako. Ninaomba Mungu utakase mioyo yetu na mawazo yetu, utusamehe, sisi ni wanadamu, sisi ni wanadamu Baba, sisi ni wanadamu Baba, nakuomba utujalie rehema zako, na Mungu tutaendelea kukutukuza tunapoenda kulisikia neno lako, likatujenge, likatuinue, lifungue maisha yetu. Hivyo Bwana tutakushukuru, na ni katika jina la Yesu Kristo mtakatifu nimeomba nikiamini, sote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Usisahau maneno yale ambayo nimeyasema yamhusuyo Yesu. Biblia inasema hivi, Yohana Mtakatifu 15 kuanzia mstari wa kwanza, nisome tu kwa haraka. Maandiko yanasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mumekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Mstari wa 7, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Neno la Bwana libarikiwe. Mpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anapookoka, haleluya, sasa yeye anakaa ndani ya Yesu Kristo.
Amen.
Tuko pamoja hapo?
Amen.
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 Mstari wa 7 anasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo, nanyi mtatendewa. Lolote. Lolote, sema lolote. Sema lolote. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema mtatendewa. Amen. Nguzo mbili muhimu ambayo lazima tuwe nayo katika maisha yetu. Ya kwanza ni kukaa ndani ya Kristo Yesu. Ya pili ni neno la Mungu likae ndani yako. Amina. Nimekwambia watu wengi wamekosa nguzo moja muhimu ambayo ni neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yeye amekaa ndani ya Kristo lakini hapendi neno la Mungu. Hana neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa kwa sababu hana neno la Mungu, majaribu yakija. Halo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anapepesuka namna hiyo. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hana hata msamaha because hana neno la Mungu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana hana neno la Mungu, hana mizizi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kule kwetu wapo eh? Amen.
Amen.
Kila asikiapo mwombezi mtaani, amen.
Amen.
Alafu ni mwingi wa kuhamahama kanisa kwa kanisa. Unajua kinachomsumbua ni nini? Hana neno la Mungu. Ninaongea kuhusu nguzo muhimu mbili, ni nguzo mbili tu. Maandiko yanasema hivi, ninyi mkikaa ndani yangu na neno langu likae ndani yenu. Nguzo mbili. Ombeni lolote mtatendewa. Amen. Sasa wengi tumejua kukaa ndani ya Kristo, lakini neno la Mungu hana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikia, Yesu alijazwa Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hizi siku tuko nazo, nimesema ni za hatari. Wengi wanafunga na kuomba, which ni sawa, amen, na wanajazwa Roho Mtakatifu, lakini nisikilize vizuri, hawana neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nguzo mbili muhimu. Yesu alikuwa na Roho Mtakatifu na alikuwa na neno ndani yake, na hii ilimsaidia katika ministry, ilimsaidia katika huduma yake. Amen. Wakati majaribu yanapomkujia, alisema imeandikwa.
Sana. Imeandikwa. So Yesu anataka nini? Anasema tukae ndani yake, kanisa la Bwana, na neno lake likae ndani mwetu. Ndani yetu kukiwa na neno, tuko na uwezo na nguvu. Amen. Haleluya. Shetani hataweza kupigana nasi kwa sababu tuko na neno la Mungu. Akija tunamwambia imeandikwa. Unaweza kuona kijana ameingia kanisani na yuko busy simu, utafikiria ni kwamba anasoma neno la Mungu. Si neno la Mungu, anaangalia movie. Wengi wamebaki wakiwa wamejazwa na Roho, lakini hawana neno la Mungu. Hana muda na neno la Mungu, ana muda wa mambo mengi. Haleluya! Lakini muda wa neno la Mungu hana. Na hii ndiyo sababu imesumbua, imetatiza kanisa. Hii ndio sababu wengi tunaenda hapa na pale, tunahama kanisa hadi lingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati unakuja Pastor Nickson hata kwa karibu, wala Mwazonga hata kwa karibu, wala mama hata kwa karibu, wala mzee wa kanisa hata kwa karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Huyo mjaribu atakujia huko shambani, huko marereni, ni wewe na yeye huko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama haujui neno, hii itakuwa shida. Lakini wakati utakuwa unajua neno, umejaa neno ndani yako, haleluya, na uko huko ndani ndani shambani huko, ni wewe na mjaribu wako, haleluya. Utasimama na kumwambia wewe ni nani? Imeandikwa kwa jina la Yesu na kuamuru uende.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ataenda bado unajua neno. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama hujui neno utaitamayo sangazimi ya pamino we. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Yesu akaangalia akaona kanisa linahitaji nini? Linahitaji nguzo mbili muhimu likaweze kufanikiwa.
Amen.
Mbingu zikafunguke ili ukapokea amani yako. Mbingu zifunguke ukauone muujiza. Mbingu zifunguke, Bwana akakutendea mema. Inua mikono yako mbele za Bwana na macho ufunge, mwambie Bwana sasa, mwambie Mungu sasa akufungulie mbingu, akufungulie mbingu, akufungulie mbingu, akufungulie mbingu. Utapata haja ya moyo wako, utapokea baraka zako, Nyamaze kimya. Unahitaji nini? Umetafuta nini?